Sheikh Muhammad bin Eid bin Muhammad kwamba ni mwanachuoni mkubwa ambaye katika nchi yetu alikuwa akijivunia na ambaye amesoma pia kwa walimu wakubwa, mashekhe wakubwa katika nchi yetu hii Tanzania na Afrika kwa ujumla au kwa dunia. Ni shekhe ambaye alipambana sana katika ilmu na kufundisha na vile vile na kuelekeza vijana katika usahihi wa dini, ambaye alikuwa si mwenye majivuno na si mwenye kujiona na si mwenye kujikweza kweza kwa wale watu wakubwa au wadogo. Yeye alikuwa misimamo zaidi katika dini na kuelekeza watu katika dini, katika njia za haki na usawa, na alikuwa sana hayo akiyatumia kutuelekeza na kutufahamisha katika dini hii, inshallah tuwe watu wa aina gani. Kikubwa alhamdulillah, tumepoteza ni mtu muhimu, na Mwenyezi Mungu inshallah amrahamu huko aliko, na mpaka kwa kuona ule mchango wake na ilmu yake, basi pia vile vile na kuona umuhimu huo, na kwa samaha mufti akaona ampe nafasi katika baraza letu kuu la BAKWATA adhimu, kwamba awe ni katika mshauri wake mkubwa katika majambo ya kiimani, majambo ya dini kwa ujumla. Kwa hiyo nilikuwa ni mshauri wa mufti, na alikuwa ni majambo mengi ambayo akiongozana na mufti katika na akimtuma mambo mengi katika jamii, na alikuwa ni mtu mkubwa sana katika fani ya mirathi. Hilo alikuwa akitusaidia sana sana sana. Leo fani hii ambayo imepotea kwa baadhi ya wengi wasomi na wameiacha, lakini pia ndio ina umuhimu mkubwa katika hali ya kushughulikiwa, kwa sababu kila kukicha tunakwenda mbele ya haki, na huku tunaacha watoto, tunaacha na wajukuu, magomvi yanakuwa ni mengi, lakini ukifika kwa shekhe huyu anakuwa ni imara, anakuwa ni mfuatiliaji kwa uhakika na mwadilifu. Leo baadhi yetu wengi tumekuwa waadilifu hatuna, tunafanya kazi ya Mungu hii na kulifisha, alafu tunafanya vitu tofauti. Akitokea mmoja akitoa tu fungu kwa nyuma, basi unamdhulumu mwingine. Kwa hiyo shekhe hakuwa na vitu kama hivyo. Alikuwa mara nyingi na shughuli nzuri, akiwekea ofisi yake maalum pale Lumumba, kwenye jengo letu vile vile la ofisi ya BAKWATA, kwamba kushughulikia majambo kama hayo na mengine katika jamii na vile vile katika uadilifu wa alhamdu. Kwa hiyo mnavyomtambua ni shekhe katika maulama wakubwa na waliokuwa wakifuatilia dini kwa ukaribu na kutaka uadilifu na haki kwa mashekhe katika kuendeleza majambo kama haya. Leo kusikia habari yake hii ya kutuondoka, alhamdu, nimeguswa, nimehuzunika, na nilikuwa katika hali ya majukumu mengi, lakini nikasema niache yote ili kufika hapa BAKWATA makao makuu, kija kumswalia na kumwombea dua shekhe wangu huyu na mpendwa wangu habibi Sheikh Muhammad bin Eid bin Muhammad.
Taarifa hizi ulizipokea ukiwa wapi?
Taarifa kwa hakika nimezipokea, amenipa mwanangu Zubair Muhammad baada ya kufungua tu simu yake na kuona kwenye mtandao. Nikamwambia baba, na leo bahati nzuri nilikutana na mufti na katibu, astaghfirullah, katibu wa mufti. Leo asubuhi tu tulikutana, lakini mpaka tumezungumza majambo yetu katika shughuli yangu hapa nayo Jumapili ya mtoto wetu ambaye alhamdulillah tulimfika hivi karibuni, Maalim Omar bin Muhammad. Kwa hiyo tunaifanya Jumapili, ni kwenda kumwalika na kumfahamisha tulikuwa hatuna taarifa hii. Kwa hiyo naachana naye, narudi nyumbani, mtoto anafungua simu, anaona ananipigia, baba, kuna moja mbili tatu hapa shekhe ametutoka. Basi Allah, sijakaa vizuri, napokea simu kwa imamu wa kule Darajani Kigamboni, mara napokea simu kwa imamu mwingine, nikakuta tukio na kwenda kuangalia kwenye simu, tunakuta shekhe ametangaza kututoka leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi hapo nilipopata taarifa kama hizi, nikaona niache yangu yote ili kuja hapa kwenye msafiri ambaye nimesikia ataswaliwa pale kwenye msikiti wake Mnyamani adhuhuri na alasiri, tutakuwa hapa kwa ajili ya dua na kumwombea na kumswalia inshallah.
Sawa, ni ibada gani ambayo unaikumbuka ya Sheikh Muhammad Idi ambayo unasema pale, of course ibada zote alinena, ila ibada gani unakumbuka alitoa kisomo ambacho binafsi wewe utakuja kuisahau? Alikuwa anazungumzia jambo gani na alikuwa ni sehemu gani na wakati gani?
Kwa hakika ibada ni nyingi, alizozifanya ni nyingi na maelezo mengi ya usahihi katika kutuelekeza katika uadilifu wetu, lakini kubwa alikuwa akipambania sana katika wanyonge wale wenye kudhulumiwa. Alikuwa katika ibada moja hivi miaka karibuni, alikuwa sana pale kwenye shughuli ya Abbasia. Mara nyingi hupewa nafasi na huzungumzia sana binadamu sana, tuwe tunajitambua kwamba leo unaweza ukajiona unafanya mengi, unahiji sana, unasali sana, unafanya, unatoa sadaka sana, lakini ukawa we mwenye hasara kutokana na matukio yako ya ajabu ajabu. Leo umemdhulumu huyu, umemchukulia huyu, unamfanyia khana huyu, unamfanyia ujuba huyu, unafanya mambo ya fitna fitna sana na mambo yasiyokuwa na maana. Sasa kesho alhamdu mbele ya Mungu, yale yote wale uliwafanyia dhulma Utafikia kuwa wewe atachukuliwa chukuliwa, utachukuliwa chukuliwa vile vitu vyako, mwisho wako zile amali zako, mwisho utakuwa huna kitu. Sasa utachukuliwa yale makosa ya wale ambao uliwafanyia dhulma na kuwafanyia maasi, basi utakuwa umebebeshwa wewe mizigo ya madhambi. Haya alikuwa akishika sana. Ndugu zangu, hapa tupaangalie vizuri. Mwenye hasara kubwa sio yule ameondoka amefilisika na mali, amefilisika na majambo mengine mengine, isipokuwa mwenye kufilisika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatokewa na wageni wale wadeni wanaomdai wengi katika mambo ambayo amewafanyia dhulma. Sasa leo tuko wengi sana katika watu wa namna hii, kwenye mambo ya siasa, kwenye mambo ya dini, kwenye mambo mbalimbali katika jamii, watu mtu mkubwa na mtu adhimu, lakini anakwenda kumnyanyasa mtu mdogo, hasa hao walimu wa madrasa wananyanyasika sana, na sehemu nyingine vile vile wananyanyasika sana kudhulumiwa haki zao. Sasa haya mimi yamenigusa sana kwa ukweli wake na uadilifu. Watu kama hao tunao, unawaona ukiangalia kwa nje ni watu wazuri, wana hela, matajiri, lakini ndani ni wabaya, wako katika unafiki, wako katika njia ambazo za dhulma, kuwadhulumu wadogo wadogo.
Shukrani Sheikh Muhammad.
Barakallahu fika inshallah. Billahi tawfiq.
Alikuwa ni waje?
Wajina sana. Mimi Muhammad Musa, yeye Muhammad Eid bin Muhammad. Kwa alikuwa kipenzi changu sana. Mwenyezi Mungu inshallah amlipe kila khair. Na sisi inshallah tuongoze kupata baraka zake na fahati zake, khawasi zake inshallah biidhnillah.
Shukrani.